Ndugu wananchi, Siku ya Usikivu Duniani huadhimishwa duniani kote kila mwaka ifikapo tarehe 3 ya mwezi Machi. Na kauli mbiu ya maadhimisho ya Siku ya Usikivu Duniani kwa mwaka 2024 ni tubadili mtazamo, tufanye juhudi thabiti za masikio na usikivu kwa wote. Kwa Kinyakyusa tunaweza tukasema changing mindsets, let's make hear and hearing care a reality for all. Takwimu za Tanzania Demographic Health Survey na Malaria Indicator za mwaka 2022 zinaonyesha kuwa tatizo la usikivu kwa watu wenye umri kuanzia miaka 5 na zaidi lilikuwa ni asilimia 2.2. Taarifa hii inaonyesha kuwa wanawake wana tatizo zaidi la usikivu ikilinganishwa na wanaume. Mikoa ambayo wanawake wana shida ya usikivu ni pamoja na Kilimanjaro asilimia 7.4, Ruvuma 5.5, Njombe 5.4, Songwe 5.2 na Lindi ni 5.0. Aidha, tafiti zilizofanyika hapa nchini zinaonyesha kuwa kila watoto wachanga 200 wanaozaliwa mmoja ana tatizo la usikivu, na hii ni sawa na asilimia 0.5. Vivyo hivyo kwa wanafunzi wa shule za msingi, utafiti ulionyesha kuwa asilimia 3 mpaka 17 wana tatizo la usikivu. Serikali kupitia mpango wa elimu mashuleni kwa kushirikiana na wadau itaendelea kufanya upimaji wa usikivu ili watakaotambuliwa mapema wahudumiwe ili kuzuia ukiziwi. Ndugu wananchi, ili kuboresha huduma za usikivu nchini, serikali kwa kushirikiana na wadau mbalimbali itahakikisha kwamba watumishi wa afya wanapewa mafunzo maalum ya namna ya kuwahudumia wagonjwa wote wenye matatizo ya usikivu pamoja na ubobezi wa juu. Serikali pia itahakikisha kufanya utafiti mbalimbali zinazosaidia kuboresha huduma za kuzuia na kudhibiti magonjwa yanayosababishwa kupotea kwa usikivu kwa watu wazima na watoto. Aidha, hospitali zote za rufaa za mikoa zinatoa huduma za kibingwa na za masikio na kuongeza upatikanaji wa vifaa na kuongeza mawimbi ya sauti, kuongeza huduma za upandikizaji wa visaidizi vya kusikia. Serikali pia itahakikisha watumishi wa afya katika vituo vya huduma za afya ya msingi wanajengewa uwezo ili waweze kuwahudumia zaidi na zaidi, kuwahudumia wagonjwa zaidi wa masikio na usikivu ili kuendana na kauli mbiu ya mwaka huu tubadili, ambayo inasema tubadili mtazamo, tufanye huduma thabiti za masikio na usikivu kwa watu wote.
Shukrani. Kwanza naomba nitoe shukrani za pekee kwa serikali kupitia Wizara ya Afya kwa kuliona ili jambo tunalolifanya kwamba ni jambo jema na kulisimamia vizuri mpaka tukafika hapa tulipofika. Siku ya usikivu duniani haijaanza kusherekewa ya leo, ina kitu ambacho kinafanyika miaka mingi iliyopita, lakini sisi kama chama na wizara, hii ni mara yetu ya tatu tunasherekea. Sio kwamba tulikuwa tujui, lakini kulikuwa kuna uhaba, uchache wa wataalamu, lakini wizara imesimamia vizuri kwa miaka mifupi iliyopita, tumekuwa na wataalamu wa kutosha, na ndio maana umeona tumekaa pamoja tunasherekea siku hii kwa kutoa huduma mbalimbali. Kwa napenda kuishukuru sana serikali kwa jambo hili.
Naitwa Amina Mfaki, natokea ofisi ya Rais TAMISEMI. Ofisi ya Rais TAMISEMI inafanya kazi kwa ukaribu sana na Wizara ya Afya, maana pale tuna idara ya afya, ustawi wa jamii na lishe, lakini na idara nyingine tofauti tofauti. Kuna idara ya elimu, kuna idara ya serikali za mitaa, idara ya tawala za mikoa na nyinginezo. Sote tunafanya kwa ukaribu kwa sababu tunalenga kuwainua na kuwapa huduma wananchi. Basi Pekee ni washukuru sana wote waandaaji wa maadhimisho haya. Tunatambua ni siku muhimu sana kwa kweli kwa maisha ya afya ya masikio na usikivu. Siku hii ni vyema tukaendelea kuienzi na sisi Ofisi ya Rais TAMISEMI, kwa sababu tuna mifumo ya utoaji wa huduma za afya, ustawi wa jamii na lishe na huduma nyinginezo. Tunajivunia kuwa na siku hii kwa sababu kwenye mifumo hiyo tuna swala zima la utambuzi wa watoto wanaoishi katika wenye ulemavu. Kupitia mifumo hii kwenye ngazi ya jamii wanatambuliwa kupitia watoa huduma ngazi ya jamii kule chini kabisa ambapo kuna wananchi, lakini kupitia watendaji wa kata pamoja na vijiji au mitaa. Wanapotambuliwa kule, ana changamoto ya aina yoyote ikiwemo ya usikivu, moja kwa moja anaenda kupata huduma kwenye vituo vya afya. Na nimesema kwamba inapoonekana ni zaidi ya uwezo wa zahanati au kituo cha afya au hospitali ya wilaya, basi itapanda ngazi ya juu na hatimaye hata nyinyi madaktari bingwa mtamfikia huyo na kumpatia huduma.
Ndugu mgeni rasmi, Jumuiya ya Wataalamu wa Masikio, Pua na Koo inatoa pongezi kubwa kwa serikali kupitia Wizara ya Afya kwa jitihada zinazoonekana za kuimarisha huduma ya afya nchini kwa kuongeza idadi ya wataalamu, vituo vya afya na vifaa tiba nchini. Kwa upande wa masikio, pua na koo, wataalamu wameongezeka sana kutoka madaktari bingwa 7 mwaka 2002 hadi kufikia 93 hivi sasa. Wataalamu wa kupima usikivu kutoka wawili tu mwaka 2002 hadi 24 kwa hivi sasa. Na kutoka kutokuwa na mtaalamu wa lugha na tiba matamshi hata mmoja mwaka 2002 hadi kufikia 10 hivi sasa. Ndugu mgeni rasmi, tafiti zinaonyesha uwiano wa madaktari bingwa kwa wananchi kwa nchi zilizopo kusini mwa jangwa la Sahara. Nchi nyingi ni daktari mmoja kwa wananchi milioni 1. Hata hivyo, kwa Tanzania uwiano huu ni daktari bingwa mmoja na wananchi 600,000. Na tujipongeze kwa hilo na kuweka juhudi zaidi ili kufikia mapendekezo la Shirika la Afya Duniani WHO.
Changamoto ya usikivu tofauti na changamoto za ulemavu mwingine haionekani kwa macho, na nafikiri tutumie nafasi hii ya maadhimisho kutoa hata mapendekezo na maombi. Moja, kwa wataalam kuendelea kuweka mikakati ya kutoa elimu, kwa mfano, ili kuzuia hii changamoto. Kwa mfano, sehemu nyingi tunakwenda sisi ni mashahidi. Ukienda kwenye sehemu za saluni za kiume kwa mfano, mziki unaopigwa pale na maeneo mengine mengi wote mnayajua, yani kiwango cha sauti kinakuwa juu sana, na yule mtu yuko pale kuanzia asubuhi mpaka jioni. Nini hatima ya masikio yake? Lakini na sisi wateja tunaokwenda pale, lakini na maeneo mengine ambayo yana sauti kubwa. Nafikiri wataalamu mna kazi ya kuendelea kutuelimisha, lakini kama itabidi upande wa sheria na kanuni ziwepo kutusaidia, kwa sababu ni vizuri kutibu, lakini ni vizuri zaidi kuzuia. Kwa hiyo hiyo ni moja. Lakini kwenye eneo hilo hilo la usikivu, wenzetu wasioona wanakuwa na ile fimbo ambayo kwa mfano mimi dereva nina uwezo wa kutambua yule pale haoni, kwa hiyo nachukua tahadhari katika kuendesha chombo cha moto. Je, hawa wasiosikia wenye changamoto ya usikivu tuna utaratibu gani? Je, hatuwezi kwa mfano tukatengeneza kitu kama reflector ambayo ikapigiwa kampeni na kujulikana? Sifahamu kama ipo ya kimataifa, kama haipo Tanzania tunaweza tukaanzisha, mtu akavaa mgongoni na mbele. Kwa mimi ninapoendesha gari najua yule mtu pale mbele hasikii. Maana inawezekana nitegemea nitapiga honi nikikaribia ili atoke, kumbe ndo nitaishia kupata ajali ya kumgonga. Kwa hiyo nafikiri hilo ni eneo ambalo pia tungeomba tuliwekee utaratibu.
Siku Ya usikivu duniani huadhimishwa tarehe 3 mwezi wa 3 kila mwaka kwa lengo la kuhamasisha utunzaji wa masikio na usikivu, pia kutoa elimu jinsi ya kuzuia upotevu wa usikivu. Mwaka huu kitaifa inafanyika Mbeya katika hospitali ya rufaa ya kanda Mbeya. Kauli mbiu ya mwaka huu ni tubadili mtazamo, tufanye huduma thabiti za masikio na usikivu kwa wote. Kauli mbiu hii ina lengo la kuelimisha jamii juu ya mitazamo hasi na mawazo ya kiunyanyapaa kuhusu tatizo la upotevu wa usikivu kupitia elimu kwenye vyombo vya habari, mashuleni na kwenye jamii kwa ujumla. Kwa kumalizia, nipende kupongeza sana kazi iliyofanywa na madaktari wetu tangia siku ya Jumatatu. Wameweza kutembelea kwenye vituo mbalimbali vya radio, vituo 4 na blog moja ya TV. Wametoa elimu na uchunguzi wa afya ya masikio na usikivu katika shule 11 za msingi ndani ya jiji la Mbeya, ambapo takribani wanafunzi 3552 wamepata elimu, wanafunzi 1957 wamefanyiwa uchunguzi, na kati ya hao wanafunzi 157 walikutwa na changamoto kadhaa ambapo walipewa rufaa kuja hospitali ya rufaa ya kanda kwa matibabu zaidi. Pia katika eneo hili siku za jana na juzi wameweza kuhudumia wagonjwa 443, wamefanya vipimo vya usikivu kwa wagonjwa 208, na kati ya wagonjwa waliotibiwa 126 masikio yalikuwa yameziba na nta masikioni, na zaidi ya nusu yao walisafishwa masikio. Kati ya wagonjwa 208 waliopimwa usikivu, 132 walikuwa wamepoteza usikivu. Wagonjwa 30 walikuwa na tatizo la usaha unaotoka masikioni kwa muda mrefu. Nitumie fursa hii kuwashukuru sana madaktari na wataalamu wa usikivu kwa kazi hii kubwa mliofanya kwa jumuiya ya watu wa Nyanda za Juu Kusini.